Hello guys, karibuni katika video yetu ya leo. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu inajulikana kama DMG info2. Asante sana kwa ambao unazidi kufuatilia na kutizama video zetu, unaye share, unaye like na kucomment. Leo nimekuletea video ambayo utaenda kuangalia mwanzo mwisho jinsi ya kufunga dish la Azam kuanzia kipengele cha kwanza mpaka cha mwisho. Jambo la kwanza kabisa la kuzingatia ni kuhakikisha kwamba una vifaa vyote vinavyohitajika kwa ajili ya hii kazi ambayo tunaenda kuifanya, vikiwa ni vile vifaa ambavyo vinakuja na dish package nzima, lakini pia vile ambavyo utavitumia wewe kuweza kufanya kazi ya kufunga dish. So hapa nina spana mbili ambazo nitaenda kuzitumia ambazo ni namba 10 pamoja na namba 12 spana, nina pliers, lakini pia nina tester. So kwa kuanza kabisa tunaenda kufunga hii mikono miwili ambayo inashikilia ule mti wa receiver na mlingoti wa ambao utausimika kwenye kenchi au kwenye mti. So tutafunga kama namna hii. Cha msingi cha kuzingatia ni usichanganye hizi nati hizi. Hizi nati kila moja ina sehemu yake. So ukijaribu kuangalia sehemu ambapo unafunga, natakiwa uangalie, je, inakaa vizuri na ni kiwango chake. Sio sehemu kama hiyo ukafunga nati ambayo ni ndefu sana, baadaye ukajikuta kwamba umetumia nati ya sehemu fulani. So ni cha kuzingatia kabisa hicho. Hapa tutatumia namba 10, tutakaza fresh nati zote hizi hapa tunatumia namba 10. Tutajiridhisha kabisa zimeshafunga fresh na tayari dishi letu linaanza kujitengeneza taratibu, kujiunda taratibu. Tunachofuata tutaweka hichi kiungo ambacho kinashikilia dishi na kinatakiwa kikae namna hii kama tunavyokiweka, sio ukakosea ukakigeuza, kinatakiwa kikae namna hii. Na hapa inahitajika nati tatu zinazolingana. Hakikisha kabisa hauchanganyi hizi nati kwenye kufunga. Na hapa utafunga tu, utaadjust kiasi, usikaze sana kwa sababu hatujaenda kufanya kazi ya kuliadjust dish. Kwa hiyo usikaze sana. Na hizi hapa ndo zile nati ambazo tutatumia spana namba 12. So hichi kiplastiki ni kwa ajili ya kufunika hapa juu, kwa ajili ya kuzuia maji yasije yakawa yanaingia au hata wadudu wakajitengenezea nyumba au nyuki. Kwa hiyo utaziba, utakifix, ni cha kuchomeka tu. Pia unaweza ukakiweka mapema kabla hujakaza, maana yake unavokaza hapa hii nani inakuwa inabonyea. Kwa hiyo muonekano wetu wa dishi kwa awamu ya kwanza, kwa hatua za awali ili inaonekana kama hivyo. Kinachofuata ni kutengeneza huu ni mti sasa. Hii ni chuma ambayo inashikilia dishi na mti, na unaweza kujaribu kuangalia, utakuwa ulifunge namna hii. Na hichi kiplastiki kingine ni cha kufunika hapa juu.
Na nimesema ni kwa ajili ya kuzuia either maji au wadudu wasijenge nyumba humu ndani, inaweza ikawa nyuki au nini, lakini kazi yake hasa ni kufunika hapo juu namna hiyo. Wengine wanakuwa wanakosa sehemu ya kuviweka, lakini tumeshaona kwamba sehemu ambayo wanatakiwa kukifix. Yeah, so hatua inayofuata ni kuweka kinachoshikilia receiver. Hiki ni kiplastiki ambacho kinakusaidia wewe kuweza kuifunga receiver, na kinatakiwa kichomekwe hapa namna hii kama tunavyoona. Utakifix.
Kyudu on the track.
Yeah, utakifix namna hii, na ukishakifix fresh utabidi uweke na msumari. Kuna msumari namba yake hapo. Kila msumari una sehemu yake, na jaribu uzingatie hilo, usichanganye. So kinachofuata hapa tunaenda kuna msumari wa kuweza kubana hii receiver, LNB receiver.
Kyudu on the track.
Unaweza ukaweka namna hii au ukageuza vyovyote vile, ili mradi tu umekaza hapo, ili mradi umefunga hapo. Na mimi kwa upendeleo wangu nimependa kufunga hivi, kwa hiyo nitafunga, nitakaza kiasi. Usikaze sana wala usitumie nguvu sana, kwa sababu hili ni bomba. Utakapokuwa unakaza sana, hili bomba litakuwa linajikunja kuelekea ndani, kwa sababu ndani lina uwazi. Kwa hiyo kaza kiasi, sababu hatuamini kwamba hapo kuna disturbance yoyote ambayo itafanya kiweze hiyo receiver kuweza kuchomoka hapo. Kwa hiyo kaza kiasi, usikaze sana. Ya, kama hivi inatosha.
Kyudu on the track.
Ya, kitakuwa na muonekano kama unavyoona hapa. Tunaenda kuongeza kitu kingine hapa ambacho ni hichi kiplastiki ambacho kinabania LNB receiver. Na receiver yetu ndio hii hapa. Kwa hiyo hii inakuwa kina fix, unakifix tu namna fulani hivi, unakichomeka kinakaa, then unaweka ile receiver na upande wa pili unakuwa unabana kwa msumari. Kwa hiyo ni usitumie nguvu sana, ni kujaribu tu kuangalia jinsi ya kukichomeka fresh. So hapa tunaifix receiver yetu namna hii.
Ayo record.
Ya, kama unavyoona, unahakikisha kwamba unakisetia kwenye zero. Hicho ndo cha msingi kabisa cha kuzingatia. Jaribu kuangalia hapa kwa makini ninavyoiweka hii LNB receiver. Nimeiweka waya utakaa upande wa pembeni, yani sio katikati. Na hakikisha kwamba unaisetia kwenye zero kabisa. Itakaa namna hii. Isielekee upande wa hiyo, upande wa kuchomeka waya nimeweka upande wa kushoto, usipeleke upande wa kulia. Ukipeleka upande wa kulia haitakamata, itakupa shida katika kuliseti dish. So hakikisha na uzingatie hilo, sio kwamba tu hapa juu tunafunga ili mradi, hapana. Unazingatia hilo, lazima uisetie kwenye zero na ikae katika muonekano huo kama nilivyofunga mimi. Ni tofauti kidogo na za DStv. DStv inakuwa imekaa tenge fulani, inakuwa imekaa tenge au seti kwenye zero. Kwa hiyo Azam tunakuwa tunasetia kwenye zero upande wa kwenye mkono wako upande wa kushoto ndio waya utakuwa unatokea kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo baada ya hapo naenda kuchubua waya. Na baada ya kuchubua waya huu wa nje Nitaugeuzia nje kama hivi, then nitachukua pliers ya kwa ajili ya kufanya uwe wazi, ni umenye ule waya wa ndani, ni umenye. Maanake hapa kuna waya mbili, kuna huu wa nje alafu kuna huu wa ndani ambao umekuwa covered na kama plastiki fulani hivi kwa juu nyeupe. Kwa hiyo tunaenda kuimenya, na unaweza ukatumia pliers kwa urahisi, lakini kama una mkasi pia unaweza ukatumia mkasi, au kisu pia unaweza ukatumia kisu. Nikishaumenya vizuri nitachukua hichi kichwa ambacho ni cha kushikiza sasa, nitakifiksi namna hii.
On the track.
Kwa hiyo hakikisha kwamba hapa huu waya niliogeuzia nje unagusa kwa asilimia fulani na hicho kipuri hicho. Usije kawa unakata ule waya unaumaliza kabisa. Kuna wengine unakuta anaumenya huu waya lakini haachi kugeuzia nje kusudi kipuri kinavyoingia kiwe kinagusa. Usipofanya hivyo ina maana hamna connection yoyote kati ya hicho kipuri pamoja na huu waya ambao tumeugeuzia nje.
On the track.
So baada ya hapo huu waya unaonekana umekuwa mrefu zaidi, nitaupunguza kama hivi, nakadiria, nitapunguza. Kikataa kuingia pia utapunguza tena, utaukatia hapa, usiwe mrefu sana. Ya, baada hapo nitaleta hiki kiplastiki hichi, na hichi kiplastiki ni kwa ajili ya kukava hii sehemu ambayo tumeunga, pasiwe panaingia maji au panapata hali fulani ya unyevunyevu ambao utasababisha labda kutu hivi, au pasipo na namna yote ambavyo labda wadudu wanaweza wakaingia wakajitengenezea nyumba humu ndani. Kwa hiyo baada ya hapo nitaingiza. Ya, naona bado waya wa katikati umekuwa mrefu, nitabidi niupunguze. Ya, nitajaribu nimeupunguza kidogo. Ya, hapa inakubali inaingia vizuri na naweza nikakaza. Kwa hiyo unatakiwa ukaze vizuri kabisa. Hakikisha huu waya unaukaza, na ukishakaza basi ya, na ukishakaza hichi kinani unakichomeka namna hii. Kuna wengine ambao wanashindwa kujua kina matumizi gani. Bila shaka utakuwa umeona matumizi yake ni kama inavyoonekana hapo. Utakifiksi fresh. Ya, na hapo kwa upande wa kufunga LBN nimefanikiwa kwa 100%. Kama sio 99.99. So huu waya ni vizuri ukaushikiza kwenye huu mti ili pasitokee disturbance yoyote labda ya kuvutwa ukawa unachomoka kwenye LNB kule juu. Kwa hiyo hakikisha kwamba ni vizuri pia ukaushikilia kwenye huo mti, either kwa kutumia tepu au kwa kutumia vibanio maalum. So hapa ndipo tunaenda kulifiksi dishi letu, na tumechagua sehemu ambayo ni kwenye mti. Nimechagua ni kwenye mti kwa sababu nilipofika hapa nimejaribu kuangalia kulifiksi kwenye ukuta. Ukuta wake ni wa udongo, hauwezi ukashika, lazima utachomoka. Kwa hiyo nikajaribu kuangalia namna nyingine ya kufanya, nika suggest tulipigie hapa kwenye mti. Inaweza ikawa sehemu ambayo ni imara zaidi, signal zisije zikawa zinapotea. Kwa hiyo ni cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya hapa ni kutanguliza kwanza kulitesti kwamba litakaa au vipi. Usipigilie tu, lazima ulijaribishe. Baada ya kujaribisha, utatanguliza hichi kiungo cha kwanza. Ukisha kifiksi, kipigilia vizuri, basi utapigilia na hii miguu miwili, kisha utabana hizi nati. Hakikisha ubani sana kwa sababu pia ni bomba. Ukibana sana linaweza likawa linapondeka. Linapopondeka sasa inakuwa kidogo changamoto.
On the track.
Kwa hiyo usilikaze sana, kiasi tu, kila kitu kinahitaji kiasi.
So baada ya hapo tunaweka hizi vibanio ambavyo vinabana ule mti ambao tumeufix na dishi. Kwa hiyo unavijaribu kuviadjust kiasi ili vikusaidie wewe kulichomeka dishi, na pia utaendelea na kuliadjust namna ya kulifunga fresh. So hapa naenda kulipandisha dishi langu, na ni vizuri ukalishika hivi na inakuwa rahisi zaidi, haihitaji kushikiliwa na watu wawili. Kwa hiyo nitavalisha. Pia cha msingi cha kuzingatia hapo, hakikisha huu mti wa dishi unasimama vizuri na umekamata sawa sawa, usiwe labda una shake au unafanya kunepa nepa, hiyo itasababisha signal ziwe zinapotea pale ambapo upepo unakuwa unavuma. So hakikisha kwamba huu mti wa dishi unasimama kabisa wima vertically, itakusaidia kupata signal kirahisi.
Afudu on the track.
Kwa baada ya hapo nikishalichomeka hivi, nitajaribu kuadjust kidogo hizi nati kusudi lisije likawa linashuka. Kwa baada ya kuadjust hizi nati, nitausafirisha huu waya wangu kwenda ndani sasa, sehemu ambao naenda kuweka kingamuzi. Kwa hiyo awali kabisa nilipima nikaona kwamba urefu wa sehemu ambayo naenda nimeliweka dishi na sehemu ambayo ni sebleni ambayo naenda kuweka kingamuzi, huu waya utatosha.
On the track.
Kwa hiyo usije ukalifunga mbali sana alafu waya ukawa haufiki sehemu ambayo unataka kuweka kingamuzi. Pia hilo la kuzingatia. Kwa hiyo baada ya hapo tunaenda kuunganisha huu waya wetu upande wa pili, upande wa kingamuzi. Na hapo nitaumenya kama kawaida tulivyofanya, kama tulivyofanya kwenye upande wa LNB ya kwenye receiver. Nitaumenya waya kisha nitachomeka hichi kipuri au hichi kiungo fulani hivi cha kuunganisha huu waya pamoja na decoder au kingamuzi. Kwa baada ya hapo nitaufunga. Naona waya umekuwa mrefu hapa, tutafuta namna ya kukata kama tulivyokuwa tumekata awali. So baada ya kupunguza unaweza ukajaribisha kufunga tena. Na sasa umekubali na unafunga vizuri, unakaza.
Afudu on the track.
Hakikisha unakaza. Pia utaweka power waya wa chaja yake, then tutaunganisha TV yetu, tutarusha picha kwa kutumia HDMI, na suggest kwa ili uweze kupata picha nzuri na angavu, na kushauri utumie HDMI, usitumie AV cable. AV cable hata kama ni zile channel za HD hazitaonyesha HD sawa sawa, ila kutumia HDMI ni nzuri zaidi kwa picha ambayo iko advanced. Lakini kwa wale ambao wanatumia TV za migongo au TV ambazo hazisupport HDMI, basi hauna namna, inabidi tu utumie hizi matundu matatu haya, nyekundu, njano na nyeupe, AV cable. Kwa hiyo hapa nyuma kuna poti ambayo ni ya USB, ambayo USB hii ni kwa ajili ya endapo labda unahitaji kurekodi kipindi ukaja ukakiangalia baadaye, unaweza ukachomeka flash and then ukaenda kwenye remote yako ukabonyeza rekodi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umerekodi kipindi na utaweza kukirejea baadaye kukiangalia. Lakini pia unaweza ukaweka flash kwa ajili ya kutazama video ambazo umeziweka kwenye flash. Kwa hiyo baada ya hapo unachomeka HDMI yetu kwenye TV,
Afudu on the track.
ambapo huu waya wa HDMI ndio ambao unasafirisha picha pamoja na sauti. Kwa hiyo tuhitaji AV cable ikiwa tunatumia HDMI. Kwa hii port ya AV cable pia unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuexport TV nyingine. Unaweza kutumia TV nyingine ku display kwa kutumia AV cable, japo yenyewe kama nilivyotangulia kusema haiko HD. So tukirudi kwenye TV huku tunaweza jaribu kuona kwamba ya kinaonekana, na changamoto hapa ni signal, na kama tunavyojua bado hatuja adjust dish letu kupata signal. So hapa tumeshaona kwamba kingamuzi kinatuma taarifa katika TV. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika hapa ni kutafuta tu signal. Na hapo tunaenda kuseti, tunaenda kuiweka, tunaenda kwenye auto installation, tunaenda kuangalia signal zinasoma ngapi ili tuweze kuziadjust. Na hapa naenda kutumia kuadjust kwa kutumia uzoefu tu, situmii satellite finder kupata signal za Azam. Kwa hiyo nahitaji kwamba niwe nimewasha hapa ili niweze kuangalia signal zitakavyokuwa zinapanda na kushuka. Kwa hiyo cha msingi kabisa lazima uweke katika sehemu ambayo utaona hii TV, uweke sehemu ambayo ukiwa kwenye dishi kule utaona unachokifanya. Usiweke ndani ukasomewa, inaweza saa nyingine ikawa kazi kidogo, ila kama una mtu mshapu ambaye anaweza kukusomea vizuri ni vizuri pia. Lakini kwa mimi hapa nimependa kuiweka hapa nje kusudi niwe naangalia wakati na adjust dishi langu, niwe naangalia kinachoendelea au kama zinakuja au haziji kabisa. Kwa hiyo inakuwa inanipa mimi urahisi wa kuadjust ninavyotaka. Situmii satellite finder, kwa hiyo inanibidi nitoe TV nje niweze kuangalia. Kwa hiyo dishi la Azam linasomea, yaani uelekeo wake lielekee jua linakozama, na ukijaribu kuangalia jua linakozama kwa hapa nilipo ni upande ambao unaona nimeelekezea dishi, na hapa itabidi uanze kuadjust kidogo, dishi linacheza sana, ili wakati wa kuzungusha kidogo liwe linaenda taratibu. Kwa hiyo nita adjust hizi nati kidogo. Yote ni kunipa mimi fursa ya kuweza kulizungusha taratibu. Kinachotakiwa kwa hapa ni umakini sana. Hapa ndipo unapoweza ukajikuta unafeli. Au hapa ndio unaweza ukajikuta kwamba unapoteza muda mwingi sana. Kinachohitajika hapa ni umakini, utulivu kwa wa hali ya juu sana. Wakati wa kuzungusha hautakiwi uzungushe sana kama hivyo, unatakiwa uende taratibu sana. Ukiona zinacheza unakuwa unaliacha kwanza, then unaenda taratibu zaidi. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kutafuta signal. Na kama nilivyoliweka dishi langu hapo, nimekadiria makadirio yangu kwamba uelekeo wake utakuwa ni hivi kama ilivyo, ndio maana najaribu kuadjust taratibu. Haitachukua muda sana kama umeshaelewa kuzipata signal. Sikutumia muda mwingi sana kuzipata signal kwa sababu kila kitu nilikifunga sahihi kabisa. Pale ambapo unakosa signal, hakikisha kwamba umerejea hatua zote ambazo tumezipitia na ziko sawa sawa. Inawezekana labda signal hazifiki kwenye LNB receiver hiyo hapo juu. Kwa hiyo hata ukifanyaje huwezi ukapata signal. Kwa hiyo cha msingi cha kuzingatia, hakikisha umeunganisha vizuri na ujaribu kutesti kama kuna charge zinazofika kwenye LNB receiver. Unaweza ukafanya hivyo kwa kujaribu kuangalia kama kuna charge, au unaweza pia ukalamba ule waya ukajaribu kuangalia kama una charge. Charge yake sio kubwa sana, ni kama almost volt 5. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kulamba ukaangalia kama signal zinafika. Kama zinafika basi jaribu kuangalia tatizo lingine liko wapi, au LNB ina shida au ina tatizo, unaweza uka replace na nyingine. Lakini kwa sababu hiki ni kipya, basi sina shaka nacho, naamini kwamba kiko ni kizima. Na hapa tunaenda kutafuta signal taratibu, na tunaweza tukaona zimeshaanza kupanda. Hapa nimepata strength ambayo ni 100% na quality ikiwa ni inachezea kwenye 50 hadi 62. Kwa kiwango hicho unaweza ukacheki picha au channel bila tatizo.
Ila kama kinafaa kupandisha zaidi, inatakiwa zipande hata zifike 80 na kadhalika, lakini zisiwe chini ya 45 wanavyosema au wanavyoshauri. Although kwamba zitashika, lakini pale ambapo panatokea disturbance yoyote ya hali ya hewa unaweza ukapoteza ubora wa picha au picha kugandaganda. Kwa hiyo hakikisha at least zinakuwa juu ya quality, zinakuwa juu ya 45 na strength zinasoma strength huwa hazina shida sana, zinasoma kuanzia 60, 70, 80 hadi 100. Kwa hapo unaenda kudili zaidi na quality. So unavyoona kwamba ninavyobadilisha transponder hizi na signal zinakuwa zinabadilika, ina maana ile eneo ambalo nililopo kuna transponder ambazo zinafanya vizuri, especially kwenye sehemu ya signal zinashika vizuri, na kuna transponder zingine ambazo hazishiki, ina maana kupata signal inakuwa kidogo ngumu. Kwa hiyo unatakiwa ulisetie dish lako kwenye transponder ambazo zinakamata vizuri. Ya, tunaweza tukaona kwamba tunaweza kupata picha. Hii ni sinema zetu. Unaweza ukapata picha ambayo kidogo, unaweza ukapata picha ambayo unaiona iko quality kabisa bila kuganda. Na tukiangalia, jaribu kuangalia channel nyingine, ya ziko vizuri. So naamini kabisa utakuwa umejifunza jambo tangia tulipoanza hadi hapa tulipofikia. Ya, jaribu kuwa mtulivu tu na umakini, unaweza ukafunga mwenyewe ukiwa nyumbani. So cha kuzingatia ni hayo yote ambayo tulikuwa tuna steps zote ambazo tulikuwa tunazipitia. Hakikisha kwamba unazifanya kwa usahihi, na bila shaka hapo utaweza kufanya vizuri na kuweza kulifunga dishi lako peke yako.
Ayo record.
So kwa wale ambao ndo mara ya kwanza, hapa ni DMG Info2, kituo ambacho kinakuletea news, habari mbalimbali, maujanja, mainfo kibao yanayohusiana na mambo ya teknolojia. So usisahau kusubscribe channel yetu, subscribe ili uwe wa kwanza kupata updates za video kama hizi ambazo tunazitoa hapa. Usisahau kulike pia kushare na wana. Kama una swali au unahitaji ushauri, unaweza ukacomment, naweza nikakujibu kwa wakati pia. So hadi wakati mwingine, bye.